Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali kinachoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati vita vikizidi kupamba moto na mataifa kadhaa yakionyesha kukerwa na Rwanda, ikiwa Rwanda inasadikika kwamba ndiye mfadhili wa kundi la waasi wa M23 ambao wameuteka mji wa Goma, lakini pia malengo yao makubwa ni kufika katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuuteka mji mkuu wa DR Congo na kumpindua rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini wakati hayo yakiendelea, Rwanda imekuwa ikitajwa sana katika mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema kuwa jeshi la Rwanda linaongoza operesheni za M23, wakieleza jinsi makurutu wa M23 wanavyopewa mafunzo chini ya usimamizi wa jeshi la Rwanda na kupewa silaha za hali ya juu za Rwanda. Hii imekuwa ikizungumzwa na mataifa mengi mno, lakini kwa upande wa Rwanda imekuwa ikikanusha ya kwamba wao hawahusiki, lakini pia jeshi lake halipo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa jambo ambalo linaendelea, kama unakumbuka, nilikuhabarisha hapa kuhusu mataifa kadhaa ambayo wanajeshi wake wameuawa. Afrika Kusini ikiwa ni miongoni mwa mataifa ambayo wanajeshi wake wameuawa na waasi wa M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wanajeshi wake 14 wakiuawa, lakini pia wanajeshi wa Malawi pamoja na wanajeshi wa Tanzania. JWTZ waliripoti kwamba wanajeshi wawili wa Tanzania wameuawa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia wanajeshi wanne kujeruhiwa. Nilikuhabarisha hapa ya kwamba mataifa haya yameibua chuki kubwa mno na Rwanda na kuna uwezekano yakaungana kwa pamoja kuishambulia Rwanda. Lakini pia nikakuambia kuhusu rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ambaye kwa upande wake alisema kwamba endapo Umoja wa Mataifa utapuuzia kumwangusha rais wa Rwanda Paul Kagame, basi tutegemee kuona mzozo ukiwa mkubwa zaidi na kuwa ni mzozo wa kikanda. Lakini akasema kwamba endapo mzozo ukiwa ni wa kikanda, basi tutegemee kuona vita pia vikiigusa Burundi. Lakini akasema kwamba kwa upande wao hawatakubali kuona Rwanda inaigusa Burundi na watapigana. Lakini pia rais wa Afrika Kusini alilalamika kuhusu wanajeshi wake kupoteza maisha, na rais wa Rwanda Paul Kagame kumjibu rais wa Afrika Kusini akasema kwamba wao wapo tayari kwa vita endapo Afrika Kusini itataka kuanzisha vita na Rwanda. Ni jeuri ambayo rais wa Rwanda Paul Kagame anayo, na unafahamu ya kwamba Rwanda imekuwa ni moja kati ya nchi ambazo zinasifika kuwa na jeshi bora la anga, licha ya kuwa ni nchi ndogo na wanajeshi wake idadi yake ni ndogo, lakini kwa jeshi la anga wana nguvu kubwa mno na wamekuwa wakijisifu na kutegemea vita vya angani zaidi, kwani wana idadi ndogo ya wanajeshi, lakini katika jeshi la anga wamekamilika na wapo vizuri mno. Kufuatia hiki ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na rais wa Rwanda akiwa anasema kwamba hajui kama wanajeshi wa nchi yake wako DRC, huku Umoja wa Mataifa ukidai ya kwamba wanajeshi wa jeshi la Rwanda wapo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Imekuwa ni ya kushangaza ambapo rais wa Rwanda Paul Kagame amedai kuwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanapanga kuivamia na kuipindua serikali ya Paul Kagame. Serikali ya Rwanda inashutumu muungano wa vikosi vya kimataifa vinavyopigana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya DR Congo na wapiganaji wa FDLR kwa kujiandaa kuvamia ardhi yake. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Uhusiano wa Kimataifa ya Rwanda imesema kwamba uchunguzi uliofanywa baada ya M23 kuchukua mji wa Goma ulionyesha kuwa lengo la vikosi vya waasi halikuwa tu kupigana na M23, lakini pia ni pamoja na kushambulia Rwanda. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Olivier Amesema kuwa ushahidi uliopatikana katika mji huo uliotekwa hivi majuzi na waasi wa M23 mwanzoni mwa wiki iliyopita unaonyesha kupangwa kwa shambulio hilo la kuishambulia Rwanda. Serikali ya Kongo, serikali ya Burundi wala jeshi la Jamhuri ya wala jeshi la Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC hazijatoa maoni kuhusu tangazo hilo. Katika taarifa hii ambayo ameitoa, alishutumu serikali ya Kongo kwa kutosimamisha mpango wake wa kuivamia Rwanda na kupindua serikali ya sasa, na kusema kwamba hata rais wa Kongo Felix na nchi hiyo hajaacha kuzungumzia hadharani kuhusu jambo hilo. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda amekanusha shutuma za SADC kwamba jeshi la nchi yake limeshirikiana na waasi wa M23 katika kushambulia vikosi vya Kongo, wanachama wa SADC na raia katika maeneo kadhaa ya Kivu Kaskazini. Shutuma zilizotolewa katika mkutano huo usio wa kawaida wa wakuu wa nchi wanachama majimbo ya shirika hilo mnamo Januari 31 mwezi wa kwanza huko Harare, Zimbabwe, zilidai ya kwamba Rwanda kwa kushirikiana na M23 wameshirikiana kwa pamoja na kuwashambulia wanajeshi wao na kupelekea vifo vya wanajeshi wa SADC kutoka Afrika Kusini, Tanzania pamoja na Malawi. Waziri huyo amesema hayo baada ya rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye kutangaza kuwa Rwanda inajiandaa kuvamia Burundi, ambapo aliwaambia wawakilishi wa nchi zao kuwa Kigali inaandaa na kutoa mafunzo kwa vijana wa Burundi waliokimbia Rwanda kuivamia Burundi. Burundi imetuma wanajeshi kusaidia serikali ya Kongo kupambana na makundi ya waasi wanaotishia nchi hiyo wakiwemo M23 pamoja na wanajeshi waliotumwa na SADC SAMIDRC kwa mazumuni hayo hayo. Hata hivyo, Rwanda imesema Burundi inawaunga mkono wanamgambo wa FDLR waliopo DRC wanaotaka kupindua serikali ya Kigali. Wakati huo huo, M23 inaendelea kuteka eneo hilo na hata inapanua eneo lake kuelekea kusini, huku ripoti kutoka mashariki mwa Kongo zikisema kuwa waasi na washirika wao wana uzingira mji wa Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Imekuwa ni taarifa ya kushangaza wakati huku M23 wakiendelea kufanya mashambulizi na kuishambulia DRC na Rwanda ikitajwa kama moja ya mshirika wa karibu wa M23, lakini kwa upande wake rais wa Rwanda Paul Kagame akikanusha kujihusisha na mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini imekuja kushtusha zaidi ya kidai ya kwamba Kongo pamoja na SADC wamepanga kuipindua serikali yake. Kama nilivyokuambia hapo awali, vita vimezidi kupanuka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kama nilivyokuambia kwamba Rais Kagame anasema kuwa rais wa Kongo anataka kuivamia Rwanda na kupindua serikali yake. Anasema Rais Kagame ameivamia Kongo na lengo ni kupindua serikali yake kupitia vikundi vya waasi ikiwemo M23. Sasa hapa kuna jambo ambalo unaweza ukajiuliza, ni kwa nini Rais Kagame anasema rais wa Kongo Felix anataka kuivamia Rwanda na kupindua serikali yake, lakini pia rais wa Kongo naye Felix anasema kwamba Kagame ameivamia Kongo na lengo ni kuipindua serikali yake kupitia vikundi vya waasi ikiwemo M23. Kwa hiyo kila mmoja anadai kwamba anataka kupinduliwa. Jambo gani ambalo umelielewa hapo? Lakini serikali ya Rwanda inashutumu muungano wa vikosi vya kimataifa vinavyopigana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya DR Congo na wapiganaji wa FDLR kwa kujiandaa kuvamia ardhi yake. Taarifa hiyo kama nilivyokuambia imetolewa na Wizara ya Uhusiano wa Kimataifa ya Rwanda. Imesema kwamba uchunguzi uliofanywa baada ya M23 kuchukua mji wa Goma ulionyesha kuwa lengo la vikosi vya waasi halikuwa tu kupigana na M23, lakini pia ni pamoja na kuishambulia Rwanda. Mengi zaidi nadhani tutayafahamu hapo baadaye, kitu gani kitajiri, huku wanajeshi wa Tanzania wakiuawa, lakini pia wanajeshi wa Afrika Kusini Wakiuawa, na ushahidi unaonyesha kuwa Rwanda inawaunga mkono waasi wa M23 na mataifa makubwa duniani. Kwa mfano G7 pia walitoa taarifa ya kutaka Rwanda pamoja na M23 kujiondoa huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo kama mataifa makubwa yanaamini kwamba Rwanda ina vikosi vyake huko DRC, ni kwa nini Paul Kagame amekuwa akikataa kwamba vikosi vyake havipo huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Lakini pia leo rais wa Rwanda pia Paul Kagame amehojiwa na CNN na katika mahojiano yake amesema kwamba hajui kama wanajeshi wa nchi yake wako DRC. Rais wa Rwanda Paul Kagame ameiambia CNN kuwa hajui kama wanajeshi wa nchi yake wako mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mapigano kati ya kundi la waasi la M23 na wanajeshi wa Kongo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 700 na watu zaidi ya 4,000 kujeruhiwa siku za hivi karibuni. Sehemu kubwa ya jumuiya ya kimataifa inaamini kuwa Rwanda inawaunga mkono waasi wa M23 waliodai kuteka mji wa Goma mashariki mwa Kongo wiki iliyopita. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaamini kuwa takribani wanajeshi 3,000 hadi 4,000 wa Rwanda wanawasimamia na kuwaunga mkono wapiganaji wa M23 mashariki mwa DRC, wakiwazidi wanajeshi wa kundi hilo la waasi nchini humo. Katika mahojiano maalum na CNN siku ya leo Jumatatu, Kagame aliulizwa kama kuna wanajeshi wa Rwanda ndani ya DRC. Kagame amesema sijui, licha ya ukweli kwamba yeye ni kamanda mkuu wa jeshi la ulinzi la Rwanda, lakini amesema kwamba hajui kama wanajeshi wake wapo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna mambo mengi sijui, lakini ukitaka kuniuliza kuna tatizo huko Kongo ambalo linahusu Rwanda na kwamba Rwanda ingefanya lolote kujilinda, ningesema kwa 100%, aliendelea kuelezea Rais wa Rwanda Paul Kagame. Msimamo wa Kagame ulisisitizwa tena na kundi la waasi ambalo msemaji wake Victor Tesongo aliambia CNN kwamba haitapokea uungwaji mkono kutoka Rwanda, akieleza dhana hiyo kama udanganyifu wa maoni ya umma ili kutuondoa. Tesongo alidai kuwa Rwanda inajali zaidi mapambano yake dhidi ya FDLR, Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, ambayo ni washirika wa serikali ya Kongo ambayo inawatumia dhidi ya usalama wa Rwanda. Waziri wa mawasiliano wa DRC Patrick Muyaya aliambia CNN leo Jumatatu kwamba uwepo wa jeshi la Rwanda katika nchi yake umeandikwa vyema, akisema Kagame ndiye sauti pekee inayokataa jambo hili. Katika siku 10 zilizopita, kundi la wataalamu wa Umoja Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, Rais Joao Lourenço wa Angola na SADC, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, wamethibitisha uwepo wa kijeshi wa Rwanda mashariki mwa DRC, lakini Kagame ndiyo sauti pekee inayokanusha jambo hili. Muyaya alisema katika jibu lake kwenye mahojiano ya Kagame na CNN, akiongeza kuwa makubaliano makubwa ya kimataifa hayaachi shaka lolote. Naam, hiki ndicho ambacho kinaendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tusubirie kuona lolote kama kuna uwezekano wa jeshi la Kongo, lakini pia na vikosi vingine kutoka SADC na SAMIDRC kama wataishambulia Rwanda, kwani Rwanda inaonekana kama ndiye msumari mkubwa katika mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kubwa zaidi, kama unakumbuka ni kwamba viongozi hawa wa M23 walisema kabisa kwamba mapambano yao hayawezi kuishia Goma pekee na lengo linabakia kupindua serikali ya Rais wa Kongo Felix na kuweka uongozi mpya wenye uwezo wa kutafuta suluhu la matatizo ambayo yanawakabili watu wao. Ni msemaji wa kundi la M23 Tesongo alisema wakati akizungumza na waandishi wa habari. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha, lakini rais wa Rwanda Paul Kagame akiwa na hofu kubwa kwamba huenda akavamiwa na serikali yake kupinduliwa. Kubwa zaidi, kaa karibu nasi na endelea kuhabarika zaidi kwa habari mbalimbali.